Tunamtukuzeni Mungu kwa muujiza huu mkubwa tunaouona hapa nje. Hii ni ishara ya kwamba hatujala peke yetu, tumekuja kula na Mungu.
Amen.
Lakini kwa habari ya mavuno nimesema mengi ibadani, lakini kulingana na utaratibu wa usharika, leo ni mwanzo tu, siku ya kuanza. Kwa hiyo mafundisho yataendelea, lakini tunajua yuko ambaye mavuno yake hayako hapa, na leo siku ya kuzindua, kwa hiyo bado ana siku za kutosha za kuleta mavuno. Kwa hiyo ambaye mavuno yako yako hapa pia uwe na amani, kwa sababu siku yako ipo kulingana na ulivyojiandaa. Na mwinjilisti amesema mzee nani tena yule?
Makule.
Mzee Makule atapita tena. Atapita tena kwa awamu nyingine. Na naamini kwamba kabla hajapita mtaleta taarifa kwa mwinjilisti ili asipite bure. Ajue anapita wapi. Lakini wako ambao wameleta mavuno ila mavuno yao hayatoshi. Tumesema anayejua ni yeye na Mungu wake. Basi unaposhuhudia kwamba kile nilicholeta hakitoshi, Mzee Makule atapita tena, umwambie mzee mbu njoo pita tena raundi ya pili. Jinsi utakavyozungukiwa mara ya pili na Mungu atakupitia mara ya pili tena kukubariki.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi tutasimama na lile neno ambalo ndilo neno kuu la usharika kwa washarika wote siku ya leo la kuzindua mavuno haya, kama linavyotoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 65 mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 9 mpaka 13. Nasoma kwa msaada wa Mungu. E Mungu, sifa za kulaiki, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Mstari wa 9, umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, waruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezeaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umevika mwaka taji ya wema wako, mapato yako yadondoza unono, mapito yako yadondoza unono. Huyaondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka. Yanashangilia, naam, yanaimba. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, asante kwa maana umetupa neema ya kuwa na washarika ambao siku zote wamekuwa watiifu na wanyenyekevu kwako, na kila unapotupa maelekezo sisi kama makuhani tunapoyawasilisha kwao, siku zote wamedumu kusikia na kuyatendea kazi, hata kama ni katika nyakati za hari na taabu na dhiki. Tunalibariki jina lako Mungu wa mbinguni, ya kwamba Wakristo wetu ulipowapa neema, haijalishi uliwapa kwa ukubwa ama kwa udogo, ile neema hawajajisazia wenyewe nyumbani, bali wamekutanguliza wewe mbele. Leo hii tunakukaribia kwa mavuno yetu, kama ambavyo Mungu wa mbinguni umetupa neema ya kusimama nayo madhabahuni pako. Tunasimama na hili neno tukiomba likafanyike halisi kwenye maisha ya Wakristo na washarika wetu wa usharika wa Kashashi. Nadhiri zetu ndizo hizi, e Bwana, tumekuletea, na nyingine tutaendelea kuleta zilizoko katika mioyo yetu. Tunaomba kama ulivyosema Bwana, ukastawishe tena mazao yetu yaliyobaki kwenye mashamba na yale ambayo tutaotesha katika msimu wa vuli na masika. Umesema kwamba mto wako umejaa maji. Tunaomba maji yasikatike kwetu, wala chakula kisikauke kwetu, wala mapato tusikose kwa ajili ya ada na kwa ajili ya mahitaji yetu na kwa ajili ya mavazi. Umesema unaruzuku watu nafaka. Tunaomba watu wetu wakapate nafaka maradufu kwenye gala zao na mahali wanapohifadhi, store zao zikajazwe kwa mahindi, kwa maharage, kwa ndizi na kila namna ya chakula, maana ndiwe Mungu uitengenezaye ardhi. Maandiko yako yanasema matuta yako yamejazwa maji. Naomba ya Mungu wa mbinguni Kila tutakapolima maji yakateremke na kustawisha tutakacholima. Ukasawazishe mahali palipoinuka, ukalete manyunyu kwenye eneo hili la Kashashi, ukalete mvua kwenye eneo hili la Kashashi. Wakati wote Mungu wa mbinguni wakawe na ndizi, wawe na miwa, wawe na magimbi, wawe na kila na namna ya mazao ambayo wamekuwa wakiotesha, mazao ya asili na mazao ya kupanda ya muda. Neema yako Bwana ikawe na watu wa Kashashi. Mapito yako yanadondoza unono. Mungu anamaanisha kwamba katikati ya mapito magumu na majaribu bado tutanenepa, kama maandiko, kama nyimbo tunazoimba zinavyosema ya kwamba hata wenye chakula haba wanapata neema ya kunenepa miili yao. Na watu wa Kashashi wakawe hivyo, wanapopitia majaribu ya kifamilia, majaribu ya kiuchumi, mahali popote pagumu wanapopita, bado katikati ya hiyo hali wakawe na unono. Wewe Bwana ukalete malisho, ng'ombe zao zipate majani, mbuzi zao zipate majani, mifugo yao nayo ikazidi kunenepeana na kuongezeka. Na uhimidiwe Bwana ambao unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Tunaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni, sadaka hizi zitaenda kusababisha wewe kuyatenda haya tuliyoyasoma na kuyafanya kuwa ndio maombi yetu kwako. Na wabarikiwe watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi kwa nyimbo tulizoimba, kwa kupitia sadaka hizi zilizoko mbele yetu, neno la Mungu tulilosoma na maombi haya tuliyofanya, natangaza katika mtaa wetu wa Lokiri, sawa sawa na utaratibu wa usharika ulivyowekwa, mavuno yetu yamezinduliwa rasmi leo tarehe 8 mwezi wa 10 katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana. Sasa Emmanuel Kati, Lokiri Kati ambao ni mtaa wa Emmanuel, Jumuiya Emmanuel. Watabaki hapa, hao wengine tuendelee kuingia, tuendelee kuimba, tuendelee kusifu. Kwaya wakiendelea kuimba, kama sio eneo lako mtatusaidia. Nambari ya 389 475. Karibuni Jumuiya Emmanuel. Niwakaribisha wengine ndani, alafu tutatoka kijumuiya.
Wale waliotoa, mwinjilisti anasema mje mpokee baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwatakie baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde wewe na mashamba yako na mali zako zote. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, usione kupungukiwa wala kuishiwa na chochote. Bwana Mungu akuinulie uso wake Maisha yako yafanye kuwa ya mafanikio, furaha na amani. Baraka hizi nakutakiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongereni sana, Mungu awabariki.
Nazareti. Nazareti kutoka Nazareti ni furaha wajande.
Kama umetoa mavuno na yako. Takie baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki, abariki mashamba yako na maisha yako, akulinde na mabaya yote. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, usiishiwe, usipungukiwe na chochote. Mungu akuinulie uso wake, ayafanye maisha yako kuwa maisha ya mafanikio yenye amani na furaha tele. Baraka hizo juu yako wewe na familia yako, kwa jina la Mungu Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Asante jumuiya ya furaha. Amani wa kijana. Tayari furaha? Bado.
Bariki na kukulinda na mabaya yote. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, usipungukiwe na hitaji lako lolote. Na Mungu akuinulie uso wake, afanye maisha yako kwa maisha yenye mafanikio, furaha na amani. Baraka hizo juu yako, watoto wako na wajukuu zako na vitukuu vyako, katika jina la Mungu Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongereni sana, Mungu awabariki.
Tunakaribisha Amani Upendo Mateima wakijiandaa. Amani Upendo Mateima wakijiandaa. Kwaya, asante sana.
Piga kambi pande zote, jeshi la Bwana. Ajenda yetu ni moja, kutafuta wapotevu. Watu wengi wapotea, Itende kazi saa hii ya mwisho. Kanisani tusimame, kila mmoja ahusike kuonya ulimwengu. Upeke kote kote, watu wamjue.
Washangilie tena wapendwa, mchungaji anasema.
Endeni watakie baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki, akulinde na mabaya yote. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, usipungukiwe, usiishiwe na chochote katika mahitaji yako. Bwana Mungu akuinulie uso wake na afanye maisha yako kuwa maisha yenye mafanikio, furaha na amani. Iwe hivyo kwako wewe, familia yako, watoto, wajukuu na vitukuu. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Upendo utaimba wakifuatiwa na
Endeni mtakie baraka za Mungu kwa utumishi uliofanya. Basi Mungu akubariki, akulinde na kila ubaya uliopango juu ya maisha yako. Mungu akuangazie nuru za uso wake, usipungukiwe, usiishiwe, usiwe na madeni katika kila hitaji. Mungu akutendee. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akupe amani, akupe furaha na maisha yenye mafanikio. Baraka hizi nakutakia wewe na uzao wako, familia yako, katika jina la Mungu Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunakaribisha Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu.
Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde na mipango yote mibaya juu yako. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, usipungukiwe, usiishiwe, mahitaji yako yote yatimize. Mungu akuinulie uso wake, akupe maisha yenye mafanikio, furaha na amani. Baraka hizo juu yako wewe na uzao wako, kizazi cha kwanza, cha nne. Katika jina la Mungu Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Bethlehem, nitaomba sasa. Bethlehem ndio ya mwisho.
Bwana sikia.
Usipungukiwe na chochote, na Mungu akuinulie uso wake, akupe maisha yenye mafanikio, furaha na amani siku zote. Baraka hizi ziwe juu yako wewe, familia yako, vizazi na vizazi. Kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama wanaisha, naomba ni wale vijana walikuwa wanabeba mizigo waje hapa niwatamkie baraka. Wote wale na wale watoto.
Nyie vijana mnaitwa ndani.
Baba, katika jina la Yesu, watu hawa Mungu wa mbinguni walijitoa kufanya kazi kwa nguvu zao. Inawezekana wako ambao walileta mavuno lakini kwa kiwango kikubwa na hawakupata na neema ya kulima mwaka huu. Inawezekana wengine ni wanafunzi ama wengine ni watu ambao wamemaliza majukumu yao lakini wako nyumbani hawana ajira. Mungu Mwenyezi, Mungu mtakatifu, mikono iliyoinuliwa juu kwa kupitia utumishi waliofanya madhabahuni pako siku ya leo, naomba milango ikafunguliwe kwa ajili yao, ufukara uondoke katika mikono yao, umaskini uondoke katika mikono yao, mauti na mapoozo iondoke katika mikono yao, roho ya kuombaomba iondoke katika mikono yao, kama ambavyo Yakobo aliingia kwa mjomba wake akiwa hana chochote, lakini wakati wanaagana na mjomba wake waliagana akiwa na wake wawili na watoto na mifugo mingi kuliko ya mjomba wake. Nami naibariki mikono mitupu iliyonyanyuliwa juu, ya kwamba mwakani wakati kama huu wa mavuno, na wao Mungu wa mbinguni watakuwa na mavuno makubwa walioyapata pale ambapo umeenda kuwafungulia milango ya neema. Na lihimidiwe jina lako Mungu usiyeshawishiwa kuwekewa maneno katika kutenda na kusihi, ukafanye makubwa kuliko ambayo kinywa changu kimeweza kutamka mbele zako kwa ajili ya utumishi wa vijana hawa na watu wazima hawa waliotumika madhabahuni pako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde na kila ubaya. Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akupe kazi, akupe mafanikio, usipungukiwe na mahitaji yako. Mungu akuinulie uso wake. Haya, huyo wa maua sasa. Okoteni na nyinyi maua sasa mpulizie na wewe. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Wewe mtoto njoo, njoo, njoo na wewe tayari. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Mungu akuinulie uso wake baraka za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe sana. Amen. Shukuru kila mmoja. Tumeonyesha ushirikiano wa hali ya juu, tumeonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa kwa kupiga kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Amen. Pia vijana ambao wamerusha maua wametukumbusha mbali. Nilipomwona mchungaji anaingia, mchungaji Yesu anaingia na mke wake, kipindi hicho ndo walikuwa wanarushaka maua. Lakini sasa hivi maendeleo yametuharibu, tumeacha kutumia maua yetu ya asili, tunatumia vitu vingine vina
Kwamba nini cha kufanya. Kwa hiyo nafikiri taratibu nyingine mtazipata kwa kupitia wazee wenu. Amina. Amen. Tumekubaliana.
Asante mzee usharika. Hilo ni patano la usharika mzima, msije mkainuka na mzee Makule mkamwambia hilo ni la kwake. Hapana. Ni patano la kikao cha kamati ya utendaji kilichokaa. Vitakavyouzika leo tu ni vile ambavyo vinaharibika, vile viumbe hai ambavyo vitaendelea kuwepo store ndio vitakavyouzwa pale nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama kuna mzee yote mwenye neno ili tuweze kumalizia kabisa sasa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naomba niweke vizuri hapo. Kama alivyosema mwinjili, japo naongea tu kama mchungaji kuweka sawa. Kwa sasa hivi si mnafahamu sasa hivi maisha yamebadilika eh? Sisi ndo karibia wote sisi ndo tumetoa mavuno. Tukiuza uwezi, hakuna mtu atanunua kwa sababu wewe ndo umeleta tena ununue tena mahindi. Kwa sasa hivi sharika nyingi zinakusanya, alafu zinakaa vikao, zinaangalia utaratibu mzuri wa kuuza kulingana na bei iliyoko sokoni ili kuweza kuendesha shughuli za usharika.
Amen.
Kufanya sadaka kwa faida na sio dhambi, ni utaratibu. Hata ningetaka niwafungulie maandiko ningewafungulia. Iko hivyo, Mungu pia aliagiza kwamba unapoenda kutoa sadaka yako, kama mahali unapopeleka ni mbali, unaibadilisha inakuwa fedha.
Amen.
Kwa hiyo muwe na amani, mtu tutende na dunia inavyoenda, si ndio?
Amen.
Na imani yangu kwamba itakuwa imekaa sawa.
Amina mchungaji.
Tutakiane baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda utokako na uingiako tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Tukae tumshukuru Mungu kwa sadaka.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kipekee ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchungaji kiongozi usharika Gandaneri kwa jinsi ambavyo mfanyika baraka katika usharika wetu na katika sikukuu hii ya mavuno. Ninaamini kwamba hata mwaka ujao tukifikiri tu kutoa mavuno lazima tutakukumbuka kwanza wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikutakie kila la heri mchungaji, huduma njema na Mungu akutangulie. Salimia familia yako na kila mmoja kwa jina lake. Asante.